Naam, habari za leo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wote mnaonifuatilia katika chaneli yangu hii, na moja kwa moja tutakuwa tumeanza masomo upya na vipindi mbalimbali kwa ajili ya kufundishana na kwa ajili ya kuelimishana katika vitu mbalimbali. Basi kama itakuwa ni mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe hapo kwenye chaneli yangu hii. Kisha subscribe maneno mekundu hapo, basi moja kwa moja gonga kengele hapo, utakuwa umeweza kuungana na mie katika mwendelezo wa mambo yangu mengi sana. Basi unaweza ukanipata katika communication yangu ile ile, kama ni WhatsApp, kama ni Telegram, kama ni kwenye hizo au Imo, ukaandika +255 745 3828 90. Hiyo ndio unaweza ukapata katika Telegram na ukapata katika masomo yetu. Sasa leo nakuja na masomo mengine kwa ajili ya kufundishana au kuelimishana katika vile vitu ambavyo utakuwa huvijui, ili ukaweza kujifunza na ukaweza kuelewa mambo yanaenda namna gani. Sasa leo moja kwa moja ninaingia katika kuanzisha somo langu. Mbele yetu utakapoangalia utaona hizo ni siafu ndugu yangu. Hakikisha uangalie kwamba hizi ni bonge la siafu hizi. Alafu hizi zina mambo mazito sana. Zina mambo mazito, zina mambo mengi. Na leo nimekuletea somo linalohusiana na siafu, maana utaziona kawa ni mgeni uelewi. Sasa hizi zinatumika kuita nini? Zinatumika kuita watu. Unaona zinapopishana basi zinakuwa na nyie mnapishana. Hizi ukishatengeneza vizuri ukachanganya na dawa zako. Ukishatengeneza vizuri ukachanganya na dawa katika biashara, katika kazi, katika shughuli fulani unaifanya, basi zinakuwa kwa ajili ya kuita. Zinakuwa kwa ajili ya kuita. Unachukua vitu vyako vinavyotakiwa uingize katika dawa hiyo, afu unaweka, alafu unafukia katika kazi au unaweka katika kazi, katika milango ya kazi yako au ndani. Utachukua vitu ambavyo vinahitajika. Kwanza utafute ambari nyeupe. Ukishapata ambari nyeupe unachanganya humo, basi unachukua humbula unachanganya pia katika ndani humo. Ukishachanganya vitu hivyo, utatafuta chababila unaiweka humo ndani. Ukishaweka hivyo unaweka na gwagwa. Usiweke vitu vingi, unaweka vitu gwaga, alafu unaweka na somba somba, basi umemaliza kazi. Katia katika kazi utaona matokeo yake. Ndiyo kitu inafanya kazi popote unaweza kuweka. Na kama hiyo hujui, basi kuna zingine pia za kuweka, za kuchoma, zipo zingine za kutia katika asari, unakuwa unakoroga, zinafanya mvuto katika kazi unayoifanya inshallah. Basi vitu vipo vingi, lakini nimeona kufundisha kichache hicho unaweza ukakitumia kwa maelekezo niliyokupatia ukafanyia kazi na ukaona exchange. Ukaona exchange unaweza ukachukua ukaweka, ukatafuta baadhi ya vitu kama hujaelewa, unaweza ukauliza pia na kuendelea kujifunza zaidi inshallah.